Jali Utanzania. Kampeni iliyoko sasa hivi hata Tanzania ni kuweza kuitangaza nchi yetu, na tunaamini kabisa kama M-BET tukipartner na Simba tunapata nafasi ya kuweza kujitangaza kama M-BET, lakini pia kuitangaza nchi yetu. Kingine pia Simba ni timu ambayo inacheza michezo mingi nje na M-BET pekee haipo hapa Tanzania. Kwa hiyo ukichukua Simba na M-BET inakuwa ni kama unatumia jiwe moja kupata thamani yako kwenye kila nchi ambayo sisi pia tuna representation. Tuna representation Congo, tuna representation Uganda, Zambia, kote huko. Kwa hiyo Simba ikiwa ni brand kubwa, ikiwa inaenda kucheza mechi za kimataifa, inaendelea pia kututangaza sisi. Well, nisiongee maneno mengi kwa sababu kila mtu anasubiri bwana, hela ziko wapi? Ni shilingi ngapi? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Sijaweza kuziweka akilini kwa sababu ni hela nyingi sana. Mimi mwenyewe kuzishika sijawahi kuzishika, lakini Simba inaenda kuzikamata hizi hela. Kwa mwaka wa kwanza Simba itapokea bilioni 4 milioni 670. Kwa mwaka wa pili Simba itapokea bilioni 4 milioni 925. Kwa mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 milioni 205 na laki 5. Kwa mwaka wa nne Simba itapokea bilioni 5 milioni 514 na elfu 50. Kwa mwaka wa tano itakuwa inapokea bilioni 5 milioni 853 laki 455. Kwa ujumla wake Simba kwa miaka yote mitano itakuwa inapokea bilioni 26 laki moja. Ngoja niseme vizuri, ni bilioni 26 milioni 168 na elfu 5. Hiyo ndo thamani ya mkataba wa M-BET na Simba kwa miaka yote mitano.